Filipi 3:13. Ndugu, sidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo. Nataka kuzungumza namna tatu za kukomaa katika safari yetu ya kufika mbinguni au kwenda mbinguni. Paulo analiandikia kanisa la Filipi. Kanisa hili lilikuwa limejitimu mno kwa jambo moja. Katika sura ya kwanza Biblia inasema furahini katika Bwana. Katika sura ya 4 mstari wa 4 Biblia inasema furahini katika Bwana, tena nasema furahini katika Bwana. Kwa hivyo tukio ama tendo ya furaha ilikuweko ndani ya hili kanisa la Filipi. Paulo anayataja mambo machache yanayohitajika kuimarisha, kudhihirisha upendo wa furaha ulio ndani ya wapendwa wa kanisa la Filipi wanapomtumikia Mungu. Katika kumtumikia Mungu, wapendwa, hatuhitaji kumtumikia Mungu na huzuni na kujisukuma na kujilazimisha na makasiriko na masukumano na malumbano. Tunahitaji kumtumikia Kristo tukiwa ndani ya wokovu, tukiwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Filipi lilikuwa na furaha, lakini Paulo anayataja mapungufu kadhaa, na naweza kutaja moja: walikosa roho ya kupambanua. Paulo anasema kwamba furaha hii katika Bwana, furaha ilikuwa katika wale wapendwa, na kanisa lile lilikuwa na baadhi ya Wayahudi ndani, lilikuwa na watu ndani waliokuwa wameokoka. Ili jambo la kupambanua nitaguzia hapo kidogo, ili uelewe Mkristo wa sasa, Mkristo wa majira haya, Mkristo wa New Testament era, majira ya sasa hivi, Wakristo wale walivyoenenda na kuishi na kumtumikia Bwana, maisha yao yalikuwepo tofauti kidogo kiasi kwa sehemu kushinda maisha ya sasa. Sema amen. Maisha ya sasa wengi wamepoa, imani ya wengi imepoa, na Biblia inasema katika siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Vile vile imani ya wengi katika kumtumikia Mungu na furaha imepoa. Watu hawako makanisani, watu hawafurahii wanapomtumikia Mungu. Ni jambo la moja kufurahia unapomtumikia Mungu, na ni jambo lingine tofauti kumtumikia Mungu pasipo na furaha ndani yake. Unapata watu wako kanisani, amehuzunika, hataki kuwa na furaha na hana shida yoyote, lakini ana furaha. Kumtumikia Mungu kumekuwa mzigo kwake. Lazima tuyaondoe mambo haya. Wale watu hawakupambanua roho. Ni vema upambanue marafiki walio mbaya. Mbinu ya kwanza au namna ya kwanza ya kukomaa, Paulo anasema sidhanii kama nimefika, na yasahau yaliyopita, na chuchumia mbele kutazamia lengo na hatima ya wokovu wangu katika safari. Hatua ya kwanza ya kukomaa, wapendwa, ni kuyasahau yaliyopita na kuwa focused mbele kwa malengo yaliyo mbele yako, kwa maisha ambayo Mungu amekupa. Why? Because we don't have all the time. Kwa hiyo namna moja ya kupiga hatua, umeokoka ndio sawa, lakini hatua ya kuonekana kwamba ungali huko unakomaa, huko unaelekea kukua na kukomaa ndani ya Kristo Yesu, uwapo katika safari yako ya kwenda mbinguni, ni kuyasahau yaliyopita, forgetting about your past failures and being focused, kuangalia malengo. Paulo anawaambia sahau yote yaliyopita, sahau kushindwa kwako, sahau madharau yako, sahau mambo mengine tofauti yote ya kale, basi angalia mbele, maana ya kale yamepita, na tazama mambo yote yamekuwa mapya. If you want to put a step or to go forward in this life, As much as you are given life by God, you must have to do away with the past and be focused ahead over your goals. More specifically, the goals ambao zitaleta utukufu kwa jina la Mungu, kwa kazi ya Mungu, na kwa manufaa kwa maisha yako na kwa manufaa kwa maisha ya wengine. Semeni amen. Ukitaka kuendelea, hata watu kama wanakudharau sana, huyu hatafaulu, huyu hakusoma, huyu ni mfupi, huyu ni mweusi, huyu hajui kuongea Kizungu. Sahau mambo hayo yote, weka pamba kwenye masikio and then uangalie mbele, Mungu anasema nini kuhusu maisha yako. Semeni amen, watu wa Mungu. Hata kama watu wanakushusha namna gani, lazima upokee roho ya kupambanua na kusahau yaliyopita, kwamba mambo yote yamekuwa mapya. Sasa kila kitu kimekuwa kipya, ya kale yamepita. Ili uendelee mpendwa, sahau mambo yote watu wanakuambia kuhusu your failures, kuhusu your family, kuhusu kwamba familia yenu hawaolewi, familia yenu hawafaulu, familia yenu hawafanikiwi. Sahau hayo yote, alafu chuchumia mbele, tazamia mbele, amini neno la Mungu linasema nini kuhusu wewe. Tutakuwa vichwa wala hatutakuwa mikia. Sitakufa, lakini nitakuwa hai kupokea baraka za Bwana na kuishi katika wema wa Bwana. Sema amen. Life is very short. Sema amen. Wapendwa, ili ufaulu lazima usahau yote ya kale. Sahau negativity, sahau mambo ya kukurudisha nyuma, sahau your weaknesses. Just work on your 1, 2, 3 things and then move forward. Be focused ahead. Hauwezi kufaulu katika safari ya mbinguni. Safari ya mbinguni tunaenenda, hatukai na waliochoka na kukaa, lakini sisi tunaendelea mbele. Maana kuna watu katika safari ya mbinguni wamechoka, wamekasirika, wamekwazika, wamepoa, wamelala kando ya njia. Sisi tunapoenda mbinguni lazima tuendelee kwenda mbinguni, tuendelee kusonga mbele. When the going gets tough, only the tough will keep on standing and moving forward. I want to talk with people who want to move forward. Unataka kusonga mbele. Licha ya kwamba kwetu hawajafaulu, lakini mimi naambia nitafaulu. Kwa hivyo nitaziba sikio langu kwa wote wanao fail, kwa wote wanaonishusha moyo kwamba familia yenu hakuna mtu amefaulu, mimi nitafaulu kwa jina la Yesu. Semeni amen. Mpigie Yesu makofi kama watu ni wajasiri wa kufaulu hapa. Haijalishi yale watu wanakuambia eti hawaolewi kwenu, naambia mimi nitaolewa, tena nitashika hiyo ndoa na mikono miwili hivi. Ati unakataa kwenda mbinguni, umechoka, maisha yamekuwa ngumu, mimi nitavumilia mpaka mwisho. Kwa nini? Maana Yesu anasema kwamba tazama, nipo pamoja nawe hadi mwisho wa dahari. Kwa hivyo unapokaa chini, Kristo anashangaa na wewe, iko namna gani? Mwanangu, simama, jikaze, endelea, songa mbele. Hatua ya kwanza hiyo. Ukitaka kufaulu katika safari ya mbinguni, lazima usahau kushindwa kwako, sahau failure, sahau the past, sahau mambo ya kale, alafu tazama mbele, chuchumia, endelea mbele, be focused katika goal zako. Kwa hiyo point ya kwanza, lazima uwe na malengo. What is your goal? Mordekai, unasoma uwe nini? Au unasoma tu? Unasoma uwe nini? Nini unataka kuwa maishani? Lazima uwe na malengo mbili tatu hivi. 1, neurosurgeon. Good. 2, journalist. Journalist. 3, bank. Accountant. Lazima uwe na malengo. Hapa tuko na journalist, tuko na accountant, tuko na neurosurgeon. Paul, unajua neurosurgeon, eh? Ni yule anafanya upasuaji kwa mishipa ile ndogo ndogo, yani ile mishipa isiyoonekana. Yaani mtu ni msomi nakwambia. Ni mtu aliyesoma. Piga Bwana makofi. We have one in the house. That is a vision. Amen. That is a vision. Isaac, you are joining college probably next year. What are you planning to become of you? Tuna expect nini ndani ya Isaac? After some few years, what are we expecting? Huh? Mechanic. A very wonderful. We have one. Makofi kwa Yesu. Option number 2. Hapo anafikiri. Option number 3 hapo anafikiria. Kabla ibada ishe atakuwa amepata. Mpige makofi jamani. Makofi mazuri.